Sifa zingine. Bwana, mwaka unaisha, kama mambo yako hayakwenda vizuri, mimi nina kijiwe, ni mganga. Tusifichane, sio wote mnayetegemea kanisani, mimi ni mganga. Kwa hiyo njooneni kwangu niwapigie indaba ya mtini wena ya madiba, wajukuu njooni niwatibu matatizo yenu. Kuna kasumba jamani inaendelea saa hizi. Nasikia eti comedians ndio wanaongoza kuwa na wanawake wazuri. Sio mimi. Wananikataa kama mpumbavu. Kila napotongoza ni afya nimekosea wapi? Na mimi ukosa wanawake sijaanzia leo, toka zamani. Kwenye kombolela walikuwa wanitaki. Naenda kuwatafuta wenzangu wako wapi? Hawaonekani. Mimi hadi najificha mapema. Niko hapa. Wamejificha. Kuna mdada wanaenda kubutua mpira wanaukosa wananipiga mimi. Sasa mpumbavu anakaeje hapa? Nashangaa unamwangalia dada yako humuoni. Anajificha muda wote, akija ana majani hapa. Sasa wao wanajificha wapi? Kwenye kombolela tu nimewakosa. Hivi mnajua mimi hadi mchezo wa baba na mama nilikosa mwanamke. Yaani tena watoto wenzangu ndo wananitenga, eti ananiambia eti hujakuwa. Ukikua utafaidi. Jamani wote ni watoto, mnataka nikueje? Kipindi fulani mimi nilibahatisha nikacheza hizo baba na mama. Nikasema hapa nipambane niwe hata baba wa kambo. Hawataki. Na kaziwa. Eti nafasi iliyobakia, eti nafasi iliyobakia ni moja, lazima ucheze. Eti uwe mama. Nikasema wao nikuwachekea wananioa. Unajua vilijiteteaje vile vijinga? Eti utakuwa mama mjane. Hautaguswa na yeyote. Mnacheka mimi kuwa mjane? Na sasa nilikuwa nimenona nona mtoto ujue nimenenepa uji wa kutosha. Nikasema wapumbavu watanifanya mama kweli. Bwana nilikuwa nachangamka pale nini, nikasema ah, mama sitaki. Wakasema ah, wewe utakuwa mama mjane, alafu kuna watoto zako. Mwanzo nikasema ngoja nikubali. Nikasema kwa mshikaji hivi amekuwa kuwa anasema mama, huyu mtoto nimempata lini? Tokajifiche. Nikasema mpumbavu huyu. Nikimchekea ananifanyia ujinga kama mpumbavu. Wakasema wewe kama hutaki kucheza kama mama, nafasi iliyobakia wewe inabidi ucheze kama jogoo. Nikasema hapa wameisha. Eti kuna libaba pale hadi linanifokea, alikuwa anaitwa Limoze, silipendi. Eti niwe jogoo. Jamani, nilichokifanya niliwakomoa. Nilikuwa nawika. Wakitaka kugusana na wika. Wakigeukiana nimewika. Nikasikia libaba linafanya kule kikao. Huyu jogoo kesho tumchinje. Nikasema wao wapumbavu nikiwachekea kweli wananichinja. Madem mimi jamani sijawahi kuwapata. Sijui nyinyi mnawapateje. Na kama muamini hadi hapa nitaondoka, mpo wengi wanawake. Nitaondoka kapa. Kama mtake mniprove wrong. Nitume hapo namba, nitume hapo simu, kama mpumbavu muandike namba zenu. Nini? Nini? Wanaongea jao. Nitume na simu. Legula ndo ananipenda. Ah, bwana we. VIP wanalinda brand eti vinakaa hivi tu. Ampende nani? Legula ndo wanangu huko. Kwanza VIP wengi wanaume, kwa safi nitakuja Legula. Nikitoka hapo napitia namba kama mpumbavu. Mimi wanawake ni makosa mpaka olevo jamani. Unajua olevo walikuwa wanapenda watu wenye vipaji kudansi. Sasa mimi kudansi huwa ninajua ila kichwani. Nikiinuka sehemu ya kuchezesha mikono nachezesha miguu. Kwa hiyo kwenye vipaji nilikosekana. Mpira ndo kama unaona miguu. Hii sio mguu wa mpira. Mateki ya mpira yanakuwa yako hivi. Mimi ya kwangu ameamua yakataane, yaende hivi hivi. Kwa hiyo nikakosa mademu. Wengine wanaowapenda ni viongozi. Ila nilibahatikaga olevo. Hii sana naibia siri. Hii hata msirekodi. Walijichanganya wakanipa ukilanja.
Bwana, kisicho riziki hakiliki. Hata jioni haikufika eti nimetumbuliwa. Ilikuwa kipindi cha Mheshimiwa Jakaya, eti anasema kwamba eti inabidi ujivue gamba. Eti kisa, eti kosa, eti mimi ni mbadhirifu wa mali za umma. Mali za umma zenyewe eti kujichotea vimaharage. Na walinisingizia sikuchota. Okay, nilichota. Ila sikuchota sana. Ah, mchotaji mwenzangu sasa. Wewe, hii jelo inanisaidia nini? Ila asante, umetisha kama mpumbavu. Kutoka Leglo Mwaluka watu wengi. Bwana, eti wakanitoa eti ubadhirifu wa mali za umma, kuiba eti vimaharage kidogo tu. Sasa hapo nishamwahidi binti wa watu, nimwambia jioni nisikuone kwenye chakula. Bills on me. Bills zenyewe ni nini? Nikamwibia wali staff. Sasa nimeshatumbuliwa. Hivi mnadhania mimi natania? Mimi hata nikienda kwa wale wa dada, dada poa, wanasema kweli tunafanya hiyo biashara ila wewe hatukuuzii. Sina bahati na hao wanawake, sijui niliwafanyia nini. Nishakubahatika mwanamke mmoja hivi wa Kichaga. Nyie Wachaga wanatafuta hela, nyie Wachaga mpo? Wachaga mpo? Ah, sema kuna BASATA niliwatukana. Ah, ase Wachaga ni hatari. Nikutana nao kabinti kamoja hivi nikasema leo ilikuwa disco hiyo. Ananiambia ili ucheze na mimi naomba bia tatu. Nikasema bia tatu kitu gani kwa mtu wa Mpimbwe Pharmacy? Family lie. Acha nirudishe kwa jamii. Nikamwambia waiter, mzungushie bia tatu kama alivyo. Bwana, kale katoto ka Kichaga sitokasahau, nani yule? Mweupe alikuwa Meli na East Meli. Siwezi kudate mwanamke anaitwa Meli. Kale kama mwanamke eti baada ya kukopa bia tatu eti kakanibadilikia. Nasema kwa dada vipi? Mtu wa bia tatu hapa. Fanya tucheze mpaka asubuhi. Kaka nigeuka. We kaka, bia tatu tu nataka ucheze na mimi. Leti je? Jamani, tulikubaliana vizuri. Niliwahi kupata kabinti kamoja hivi kenye ndo katafutaji balaa. Nikaenda bana, nilibahatisha. Sasa hii nayo jamani, tushushe sauti. Mimi nasema tusirekodi, nyie mnarekodi kama wapumbavu. Nilipata huko kabinti sawa. Hey, mtu wa mic. Sauti hapa pandisha wewe. Nasema hawa hapa. Safi. Nipata huko kabinti. Mimi sina bahati ya wanawake. Sawa. Au kabinti. Kwa kama hivi. Samani lakini mheshimiwa. Vikamba kamba. Hapo si nimeongea kwa adabu. Nina heshima kidogo, mimi mtu mzima mwenzio. Hapa nasoma 40 kupanda juu. Toka umevaa vikamba kamba. Nakuja kuviangalia hivi eti nataka kupapalika vipi, maliza kabisa. Hapa kwa vikamba kamba wengine wameweka maneno mazuri ya kusababisha mtu aendelee na shughuli fulani ya kishenzi. Kenyewe kameandika maandishi ambayo yanasababisha uache hiyo shughuli ya kishenzi. Hapa kameandika lipa namba. Bwana wewe nacheza kama mpumbavu. Bwana wewe dogo nakujua wewe. Mdogo wake Chadi huyu, wewe usiseme nikurudishie. Wewe mpumbavu, $1. Yaani kuna tofauti na ile 2000. Ah, huyu kama mpumbavu. Dogo njoo, njoo. Bwana, ili nalo ni supporter, limevaa uliwezo kabisa. Safi. Mpeni maji. Ata Ali Kamwe huko hapa. Ah, bwana, huyu bwana ana tabia nzuri sana. Ali Kamwe jina hilo hapa, Ali Kamwe. Hivi Kamwe kwa kia nini? Pamoja, na ndio ilikuwa mwendo wetu wa Yanga. Mwendo wetu wa Yanga. Ujue jina ndo mtu anasemaga watu wa nyumbani, jina ndo mtu. Sasa wazazi wa nyumbani kwetu wao wanaita watu majina ili liendane na yeye. Katoto kakaita maneno kakazaliwa kabubu. Vitu vikapalangana. Kuna kadada walikaitaga Mariamu akasema labda katamlia.
Nani Mariamu wa Yesu kuta dadeki kai katoto kaliwa prove wrong. Darasa la sita mimba. Na bora aliye kapa mimba tungekuwa tumjui, tunamjua. Kwamba Roho Mtakatifu tunamjua ni mpumbavu tena na jina la kishenzi Yuda. Mariamu amepigwa mimba na Yuda. Mtaani kwetu kuna yani wanaita majina katoto kwa watu wakakaita samani mheshimiwa. Ni kweli. Mpimbwe huko kuna katoto alikaita kwa nia njema, alikaita Kikwete. Wakategemea labda katapenda mambo ya uongozi, kana beti. Yaani kuna siku hadi kamekaba watu. Jamani, huyu Kikwete vipi? Jamani, Kikwete ana kiduku. Ka Kikwete kana penda singeli. Mtaani kwetu huko sio kwenu. Sio Mzoga, kwetu Mpimbwe. Kwa katoto kamoja hivi kamezaliwa na nani? Kamezaliwa na nani na mama mmoja anapenda maombi maombi. Sawa? Akasema katoto ngoja nikaite jina la kushukuru basi. Apostle alifanya kazi nzuri, wakasema wakaita Mwamposa. Jamani, kale katoto kwanza kabishi kuoga. Ukitaka ukavalisha kanapenda kakae uchi ni kuzunguka tu. Kuja kukua akajiita tena Mwamposa, kajiita Posa Boy. Mnanichonganisha, yaani namsema Apostle mnacheka hivyo. Mtu anakusanya watu 400,000, we, ninashuka. Bye, usiku mwema.